Ndugu zangu niliopo mbele yenu hapa, ninaitwa Ramadhani Mramba, ni mnufaika wa fedha za serikali ambazo zile zinaitwa 10% kupitia makundi maalum tunapewa 2%. Kwa hiyo nipo hapa kwa kuwakilisha makundi maalum ya watu wenye ulemavu. Nitatoa historia fupi sana kulingana na wakati. Mimi ni mtu wa mitaani kama watu wengine wa mitaani. Niko hapa kutoa historia yangu kama nilivyosema ni fupi sana. Ndugu mgeni rasmi, hapo mwanzo nilikuwa ni mtu wa kuombaomba mitaani na kuombaomba katika ofisi mbalimbali za umma na binafsi. Lakini hivi sasa nimekuwa ni mwajiri wa watu takribani 40. Kwa nini nimekuwa ni mwajiri takribani watu 40? Nilipewa fursa ya kupatiwa kiasi cha shilingi milioni 80 taslim za Kitanzania kupitia halmashauri ya manispaa ya Tabora. Fedha zile niliweza kupata kifaa cha gari. Gari ile ni kwa ajili ya kusambaza madini ya ujenzi, yani material ya ujenzi katika maeneo mbalimbali, taasisi za binafsi na taasisi za umma. Gari ile imeniwezesha kupata gari nyingine. Elewa, kupata gari nyingine ndani ya mwaka mmoja. Hivi sasa nimekuwa ni baba wa gari mbili. Lakini mbali na hapo, mimi nina maeneo mbalimbali ambayo yamesababishwa na hiyo mtaji wa mkopo wa 2%. Nina hekari takribani 20 ambazo zile heka 20 zinaniwezesha nikipata mteja anaohitaji mchanga katika maeneo mbalimbali, ninakwenda kwenye shamba langu lile pasipo kudaiwa na fedha yoyote. Ninakwenda kuchukua kwa kuajiri wale vijana wanachimba na kupakia katika tipa lile. Na ndio maana nikasema nina vijana takribani 40 ambao wanategemea kupitia mimi. Lakini pili, ninalipa kodi kupitia ile 2% nililopatiwa na serikali. Kwa hiyo niko hapa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuona vijana, hususan sisi makundi maalum. Na nipende kusema tu kitu kimoja ndugu zangu, mimi sina ndugu aliyopo serikalini na wala sina mtu yoyote ninaomfahamu kupitia eneo lolote la serikali, bali ni fursa ambayo iliyopo mbele yangu na mimi nikaamua kuidakia mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo yanawezekana na sio historia, yanawezekana kwa vitendo ndugu zangu. Tumpigie makofi mengi Mama Samia Hassan Suluhu Hassan. Lingine ninapenda kuambia ndugu zangu, mimi lengo langu ni kuwa na kampuni kubwa sana kwa hapa mkoa wa Tabora. Hapo nyuma ndugu zangu, au mgeni rasmi, nilikuwa nikipita njiani na sontwa kwamba yule albino kapita, lakini sasa hivi ninaitwa yule zungu kapita. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sasampa ndugu zangu. Na naongea haya sio yanatoka kwa kubuni, yanatoka kwa hali halisi niliyokuwa nao mwanzo. Niwashukuru idara ya maendeleo ya jamii ikiongozwa na ndugu yangu Tumaini. Hawa mheshimiwa ndio waliniona mimi niko mtaani, wakaniambia wewe unahangaika, njoo hapa tuweze kukusaidia. Una malengo gani? Nikawapa malengo yangu, alhamdulillah wakayapokea malengo yangu, na leo hii nimekuwa ni tajiri mtoto, tajiri wa kizungu Tabora.
Asante sana, asante sana.
Asante ndugu zangu. Nikimalizia hivi sasa ninatarajia kununua gari lingine, gari la tatu. Elewa, gari la tatu. Na ndugu mgeni rasmi, na kama uamini fuatilia, ninaomba wasaidizi wako hata hapa manispaa waje niwape bank statement ambayo inaonesha mtiririko wa fedha zangu, kwa sababu mnaweza mkasema kwamba hapa labda nina buni tu, lakini hivi vinawezekana ndugu zangu. Hapa nina upungufu wa milioni 20 tu. Kwa hiyo ikikupendeza mgeni rasmi, inshallah karibu.
Pigeni makofi mengi sana. Nadhani umefanya vizuri kabisa, umekava, unaangalia ulikuwa na we mwenyewe, lakini ajira sasa hivi 40, lakini nasikia kuna vitu vingine umeongeza ongeza, sasa vile usiseme.
Yes.
Si unavijua? Au unataka kusema?
Hapana.
Hautaki kusema eh?
Hapana.
Ah, basi alinongoneza, kuna vingine ameongeza tena. Asante sana, mpigeni makofi.
Shukrani sana.